Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.
Skati hapa zilikuwa zinasambaa video, unaonekana ukiwa uko Madale State House ama Madale Guest House kama alivyoita nani Zari.
Yeah.
Tuachane na hiyo, sisi tunafahamu ni State House. Ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilienda na issue zangu tu pale.
Issue gani?
Nilimfuata Dai.
Nani?
Nilimfuata Diamond.
Diamond. Kwa ajili ya nini?
Nilienda, aliniita, nilienda, nilikuwa nahitajika nikaenda.
Kwenda
Kwenda tumekaa tu pale. Sasa mimi nikawa nimechukua video, afu sikuchukua video kwa bahati mbaya. Yaani sikuchukua video kwa makusudi, yani labda useme labda nisambaze sehemu ama nini. Ila mwenyewe tu ndo alinifikiria vibaya. Umeona?
wakakunasa. Ilikuwaje alikunasa?
Mule kuna kamera. Kwa hiyo akati labda nilivyokuwa nachukua, alivyokuja kuangalia kwenye kamera zake akaona. Akanifuata akaniomba simu yangu. Umeona? Kuna simu yangu akaona zile video. Na kuna mtu alimwambia, sijui nani ya mwenyewe anajua. Kuchukua simu yangu akaifuta kila kitu, akafuta zile video, akasema kama ndio umefanya hivi, nitajie password yako sijui ya simu, simu yangu kainazingua. Akaniambia simu naipasua kama vipi, unaona? Mimi nikasema usiipasue simu yangu. Wakaiformat simu, kila kitu wakaiformat, wakawa wameishika wenyewe, umeona? Baada ya kuona hivyo, Bajuni akamsaidia saidia kufuta vitu. Kwa sababu Bajuni ndo alibaki pale na mimi ili sijui ndo anirudishe yeye nyumbani kwa sijajua kitu. Baadaye akaja Harmonize, wakawa wameshauriana, wakawa walikuwa, maana mimi nilikuwa nimekaa kwenye sofa, wao wamekaa sehemu nyingine wanafuta futa vitu, sijui akawa wameshauriana nini na Harmonize. Mimi nikasikia tu kaa hapa vizuri. Kaa kwenye kiti, nimekaa. Akaja Bajuni akalala kwenye miguu yangu. Umeona, akapiga naye picha. Nikapiga naye picha. Diamond mwenyewe ndo akanitupiga sisi picha. Kwanza alipiga Harmonize alikuwepo, ya pili akatupiga na Harmonize. Baada hapo Harmonize akakabidhiwa simu, Diamond akawa anatukana mtoto sana sijui nini nini. Kuna muda maana mimi nilimwambia kabisa Trisha anaenda Madale, unajua. Trisha akawa amepiga muda, kuna muda Diamond Trisha dada yangu.
Rafiki yako dadako.
Kuna muda sasa wakati Diamond ameshika simu, Trisha akapiga, akawa anauliza Mia yuko wapi? Akatokea Diamond akamjibu kwa ukali. Umeona? Bana subiri kuna vitu nafuta, akamkatia simu. Mimi maana nilimwomba simu niongee naye, juu Trisha anataka kuniambia nini. Basi nikapiga picha na Bajuni, na mimi nilivyoenda pale sikumfuata Bajuni. Na kama mtu kabisa, kama watu wana akili zao kabisa, kama mtu ambaye ana akili zake kabisa, Diamond hawezi kukubali mimi niende pale kwa Bajuni. Sababu hata wewe ungekuwa na bosi wako, bosi wako hawezi kwenda wetu wewe ndio kwa ukalale, kwa ukalale na mwanamke wako kwa bosi wako, bosi wako hawezi kukubali hata kidogo. Kwa hiyo wewe unasema kukaa, una nyumba au una ghetto. Basi tuka pale tukapanda kwenye gari, Diamond wamezuia simu yangu. Akaambia Harmonize mpelekeni nirudi nyumbani. Umeona, kati narudi nyumbani simu yangu akaishikilia akasema hivi bado moja unatakiwa usnap na nani na Bajuni kwenye gari. Mimi nikaa nini, nimekaa tu pembeni ya mimi nimekaa kushoto, Bajuni kakaa kulia. Akasema msogelee. Sijui mkumbatie kama bwana wako. Sijui nini, mimi nikafanya hivyo kwa sababu simu yangu alikuwa na wewe, ningefanyaje? Simu yangu alikuwa na Harmonize mbele.
Yeye ndo anashoot kwa simu yako.
Yeye alikuwa anashuti kuchukua simu yake. Maana simu yangu ilikuwa kabisa ishafomatiwa, haifanyi chochote. Yaani kama simu ambayo imetoka kuli, yani imefunguliwa kwenye box ndio inaanza kutumika. Ndio hivyo. Basi tukatoka pale, wakanishusha mimi, ndo simu yangu akanirudishia. Basi kaa hivyo. To baadaye ndo tukaona picha zinasambaa sambaa, watu ndugu zangu akampigia mama na walalamika, sijui ni mama akajibu, mpigeni mwenyewe, mimi si mimi hizo mada nishazichoka, kwa sababu ukiangalia zile picha Mia anavyoonekana katika picha zake, angalia na zile picha kuna sura mbili tofauti.
Alikutolea
Ukiangalia picha zake kuna sura fulani unaiona, na zile picha alizopigwa kuna sura fulani unaiona ambayo sio ya furaha. Mama akaongea ongea, msimzungumzie sijui nini, hata kama mkimzungumzia ishatokea na wewe ndo mwanangu, siwezi kunini, siwezi kumkataa. Basi nikamwambia mama achana na hayo. Basi kaisha hivyo.
Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona tunawaona, mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Kule sasa nyinyi mlikuwa mna mazungumzo gani na Diamond?
Hayo mazungumzo sasa unajua mimi na yeye.
Ni mazungumzo ambayo yanafanana na mazungumzo ya Zari na Diamond?
Hapana.
Ni mazungumzo aina gani?
Mimi najua mimi na yeye. Siwezi kusema, siwezi kusema.
Au wewe au labda unataka kuimba.
Hapana. Nimewambia mazungumzo najua mimi na yeye. Siwezi kukwambia.
Mliwasiliana kupitia nini?
Kupitia simu ya mtu.
Ya nani?
Ya msichana mmoja hivi.
Nani?
Siwezi kumtaja.
Ndo akasema bwana huyo aje. Ilikuwa muda gani ulienda?
Jioni kama kwenye sijui saa 4, ilikuwa kwenye saa 4 hivi.
Jioni.
Maana mimi nilikuwa na mambo yangu anambia yeah.
Saa 4 usiku. Lakini ile video umeshoot mbona asubuhi yake sasa.
Asubuhi.
Asubuhi yake ndo akatokea hayo majanga sasa.
Yeah.
Na ulirudisha saa ngapi?
Kwenye saa 7 hivi.
Saa 7 mchana. Sasa kule wewe ulilalaje?
Nilala na dai. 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 Nilala na dai.
Yani huyu mzungu wa nne zile, huyu huku.
Ndio hivyo.
Mlikuwa mna relationship kabla? Masomo mahusiano. Kidogo tuipime relation.
Jamani mimi siwezi kusema, siwezi kusema. Lakini ndio hivyo ilivyotokea, ndio hivyo yani.
Mlalaje? Kuchikuchi ilitokea?
Bana mimi sijui. Siwezi kukwambia hata kama ilitokea ama haikutokea, siwezi kusema.
Unamzungumziaje kikuchikuchi?
Sudi, siwezi kusema.
Mlikisi?
Hapana.
Kwa hiyo mlilala tu mpaka asubuhi.
Sudi, hata kama nilala naye siwezi kusema, nilala naye ama sijalala naye, siwezi nikasema.
Lakini kama kulala tu chumba kimoja, kitanda kimoja, au ulala chumbani kwa Tifa kule?
Hapana. Siwezi kulala kwa Tifa.
Ulala chumbani kwa mkayachafua mashuka ya Zari.
Sudi.
Au unatudanganya jamani? Kweli?
Siwezi kudanganya, huo ndo ukweli. Alafu siwezi kusema uongo. Kwa sababu wao wamenichafua sana. Alafu ilikuwa ni kitu cha kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Hata kama ndio mimi na makosa, nilichukua video ndani kwa, nilichukua tena sio ndani, nje. Nilichukua video nje, angeniambia, angenikanya, angeniambia hivi. Sasa akatumia sijui hasira ndo akili zake za haraka haraka, akawapa watu akaposti sijui nini nini. Sasa amenichafua ili ajisafishe.
Mmewasiliana baada ya hapo?
Mimi sikuwasiliana naye tena kwa sababu kama wiki hivi niko sipo hewani. Kwa sababu line yangu vile vile wali block sijui, kwa sababu ni kila naweka kwenye simu haifanyi kazi, kila simu naweka haifanyi kazi. Nikichukua line za watu wengine nikiwa kwenye simu yangu na zinafanya kazi. Ikabidi ni renew line.
Sawa sawa. Uf. Unampenda?
Hapana.
Kwa nini?
Kashanitoka, ni siwezi kumpenda tena.
Kwa tukio la lile au kukupiga?
Hamna kunipiga wala kufanya chochote.
Kwamba tu zile lete simu, lete simu, lete simu.
Simu tu password sijui nini, ingia Snapchat sijui ingia Insta.
Kwa mfano anakutazama sasa hivi, ungependa kumwambia nini?
Nashukuru sana kwa alichonifanyia. Kwa kuniposti, sijui wameniposti vibaya, muongea maneno machafu ili kujisafisha yeye, but I don't care. Yao ni mambo ya kupitwa. Ngapi wanasemwa akina Gigy Money wanasemwa, huyu kafanya hivi, kafanya hivi, sijui, lakini mambo watu wanaendelea maisha yao.
Kwa Bajuni wewe umjui.
Bajuni mimi ndo kwanza nakutana naye siku hiyo. Kwanza nilikuwa hata sijui, sijawahi kuwafuatilia madansa wa Diamond. Namjua mimi Zungu na Moze basi. Huyo Bajuni mwenyewe nilikuja nikukutana naye hapo usiku siku hiyo tulivyoenda.
Na hiyo siku ulioenda, hiyo saa 4 usiku ya jioni, ulimkuta nani pale?
Pale alikuwa hapo mwenyewe, sijui na wafanyakazi wake wale.
Sawa.
Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona, tunawaona mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.